Ya, ni mwendelezo wa matokeo ambayo yamekuwa na furaha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, ikiwa sasa gepu lake na Young Africa ambao ni wapinzani katika NBC Premier League limesalia kuwa pointi 3. Young Africa wana pointi 9 katika michezo minne, wekundu wa Msimbazi wana pointi 12 katika michezo minne. Nafasi ya pili yupo Azam FC michezo minne akiwa na pointi 10. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema kama unadhani goli la John Raphael Bocco ni offside, please nenda mahakamani kashtaki, kesi itasikilizwa. Lakini pia akasema kwenye katiba mpya ya Simba iruhusiwe kutumia wimbo wa taifa la Tanzania. Na wote walikuwa Mbeya, mmoja karudi na pointi 3, mwingine karudi na mchele. Anasema mzee wa Kaliua wote walikuwepo Mbeya, mmoja karudi na mchele, mmoja karudi na pointi 3. Nani karudi na mchele? Young Africa walicheza katika mchezo wao wa 4 na Ihefu Sport Club hapo jana na wakapoteza kwa magoli 2-1 Mbarali kule Ubaruku Mbeya. Leo wekundu wa Msimbazi katika dimba la Sokoine jijini Mbeya wameshinda goli 3-1 na kuondoka na alama zote 3. Ndiyo maana mzee wa Kaliua anasema walikuwa wote Mbeya, lakini mmoja karudi na alama 3, mwingine karudi na mchele. Lakini kikubwa zaidi amesema kama unadhani goli la John Raphael Bocco ambalo ni clear goal, hakuna offside yoyote katika goli la John Raphael Bocco, basi uende mahakamani ukashtaki, anasema mzee wa Kaliua. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania kuhusu hiki alichokisema mchambuzi wa soka la Tanzania Oscar Oscar?